وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ ۖ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji wa TV Africa, karibuni katika kipindi Wasiyat Luqman. Ikiwa leo twaingia katika mwisho wa wasia wa Luqman alayhi salam, alipomwambia mtoto wake, wala tusa'ir khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur waqsid fi mashyik waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Maneno matukufu kutoka kwa baba kumwelekezea mtoto wake kwa sababu ya mapenzi ambayo kwamba baba ameamiliki juu ya mtoto wake. Amwambia mtoto wake, wala tusa'ir khaddaka linnas, wala usishukishe shingo yako mbele ya watu ukawadharau. Wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee katika ardhi wa kujivuna. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hapendi kila mwenye kujiona, mwenye kujifakhiri, mwenye kuwa na kibri na kujiona kuwa yeye ndiye yeye, hakuna mwingine yeyote isipokuwa yeye. Ndugu yangu Muislamu, kibri ni katika tabia mbovu zaidi kuliko tabia zingine zozote. Haya utayapata kwa Ibn al-Qayyim rahimahullah aliposema, aslul akhlaq almadhmuma, asli ya tabia ambazo kwamba ni mbovu, ambazo kwamba ni zenye kulaumiwa, asema kulluha alkibri walmuhana, tabia zote mbovu asli yake ni kibri na kujiona. Vile vile wa aslul akhlaq almahmuda, na asli ya tabia zinazopendwa, katika tabia zote zinazopendwa asli yake alkhushu', ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kujishukisha daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo biidhnillahi ta'ala tutaanza kuzungumzia juu ya tabia nzuri ambazo kwamba Uislamu umetuachia. Ndugu mpendwa mtazamaji, mara nyingi maudhu kama hii ambayo kwamba ni maudhu nzito, wingi wetu sisi hatuielewi, twaona ni maudhu ambayo kwamba haina faida. Pengine mtu anaposimama katika msikiti na kutoa mauidha juu ya akhlaqun hasan, utakuta watu watoka waona kama ambaye wanampotezea wakati. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam yatufundisha juu ya akhlaqun hasan. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, athqalu ma yakunu fi mizani al-abdi yawm al-qiyamah khuluqun hasan, jambo ambalo kwamba linakuwa zito zaidi katika mizani ya mja siku ya Kiyama ni tabia njema. Angalia ndugu yangu Muislamu, kinachoangaliwa siku ya Kiyama ni mizani yako. Fa in thaqulat, ikiwa ile mizani itakuwa nzito, basi utakuwa umefaulu. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah, Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, yoyote ambaye kwamba mizani yake itakuwa nzito, basi atakuwa katika maisha yenye kumridhia. Wa amma man khaffat mawazinuhu, ama yule ambaye kwamba mizani yake itakuwa ni nyepesi, basi huyu fa ummuhu hawiya, makazi yake atakuwa ni hawiya, ambayo kwamba ni moto wa jahannam, waliyadhu billah. Sasa haya ambayo kwamba yanafanya ile mizani yako iwe nzito, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema athqalu ma yakunu fi mizani al-abdi yawm al-qiyama husnul khuluq, mizani ambayo kwamba inakuwa nzito siku ya kiyama kwa mja wake ni ile mizani ambayo kwamba juu yake kuna husnul khuluq, tabia nzuri. Atuambia katika hadithi nyingine sallallahu alayhi wasallam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, yule aliyekamilika zaidi katika waumini kiimani, ahsanuhum khuluqa, ni yule ambaye kwamba ana tabia nzuri zaidi. Kila aliye na tabia nzuri zaidi ndivyo anavyokamilika zaidi kiimani. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Utajua uzuri wa imani pale unapomwona mtu anasifika na sifa ya tabia nzuri. Mfano mkubwa tuuregesha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyetuambia bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumilizwa ili nije kukamilisha tabia nzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nimetumilizwa ili nije kukamilisha tabia nzuri. Subhanallah, tabia nzima ni Uislamu. Haya yathibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yathibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika ewe Muhammad ni mtu ambaye kwamba wasifika na tabia nzuri. Ndugu Muislamu, huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukirudi kwa watu, kwa wale ambao kwamba wanakuwa ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala nnas, sisi ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiza mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala wasema nini kumhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aisha radhiyallahu anhu aulizwa katika hadith Sa'd ibn Hisham radhiyallahu anhu amuuliza, kaifa kana khuluqu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, vipi zilikuwa tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Aisha radhiyallahu anhu amjibu amwambia, ala taqra'u alquran, je, wewe husomi Quran? Qal, Saad akamwambia, kwa nini mimi nasoma Quran? Aisha radhiyallahu anha amwambia, kana khuluquhu alquran, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tabia zake ni Quran, ni kama Qurani inayotembea mbele ya watu. Ukimwona kila inachosema Qurani ndicho yeye anachokifanya sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi nyingine sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam yamsifu akisema, hakuna ambaye kwamba ni mbora katika tabia nzuri zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mbora katika tabia nzuri zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya yote wayapata kwa sababu ya umuhimu wa tabia nzuri, ndugu yangu Muislamu, katika dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tabia nzuri natija yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ana zaimun bibaitin, mimi nina dhamana ya nyumba ambayo kwamba itakuwa fi rabadil janna, pambizoni mwa janna, liman taraka almira, kwa yule mwenye kuacha kujionesha, wa in kana muhiqa, hata kama anastahiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ana zaimun bibaitin fi rabadil janna liman taraka almira wa in kana muhiqa.
Wa bibaitin fi wasat aljanna, na vile vile nina dhamana ya nyumba ambayo kwamba itakuwa fi wasat aljanna, katikati ya janna. Liman taraka alkibr, kwa yoyote atakayewacha urongo. Wa in kana maziha, hata kama itakuwa anafanya mzaha, hata kama anakuwa akifanya mzaha. Yoyote mwenye kuacha urongo, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam yomdhamini nyumba ambayo kwamba itakuwa fi wasatil janna. Msikize Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa zaimun, kisha asema bibaitin, na kwa nyumba ambayo kwamba itakuwa fi a'la aljanna, juu ya janna, katika daraja ya juu kabisa ya janna. Kwa nani? Liman hasuna khulquhu, kwa yule ambaye kwamba tabia zake zitakuwa ni nzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam yamdhaminia mtu ambaye kwamba tabia zake nzuri nyumba katika daraja ya juu kabisa katika janna yake mtu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo hali tabia nzuri inayokupeleka. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, juu ya mambo ambayo kwamba yanamtia sana mtu peponi, watu wanaoingia peponi kwa wingi kwa sababu ya mambo gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mambo ambayo kwamba yawatia wingi katika pepo, taqwallahi wa husnul khuluq, ni taqwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa husnul khuluq, na kuwa na tabia nzuri. Kuna tabia gani? Kuna mafunzo gani ama mafungamano gani yanayokuwa baina ya taqwa Allahi wa husnul khuluq? Asema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah rahimahullah asema lianna taqwa Allahi tasluhu ma baina al-abdi wa baina rabbih, kwa sababu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala inaweka sawa mambo ambayo kwamba yanakuwa baina ya mja na baina Mola wake subhanahu wa ta'ala. Wa husnul khuluq, ama tabia nzuri, tasluhu ma bainahu wa baina khalqi, inaweka sawa alaka baina huyu mja na baina viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa Allah inaweka sawa alaka baina mja na Allah, ama husnul khuluq inaweka sawa ile alaka inayokuwa baina mja na waja wenzake. Hii ndio alaka iliyoko baina ya taqwa Allahi wa husnul khuluq. Kisha endelea kusema rahimahullahu ta'ala, fataqwa Allahi yujibu lahu mahabbata Allah, basi taqwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kunamfanya awajibike kupata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma husnul khuluq, amma tabia nzuri, basi yad'u an-nasa ila mahabbatihi, vile vile inawalingania hawa watu kuja kumpenda huyu bwana ambaye kwamba ana tabia nzuri. Hii ndiyo alaka iliyoko baina taqwa Allah wa husnul khuluq. Ndugu mpendwa, baada muda ambao kwamba si mrefu tutarudi tena.